Na icukuru nigetha turuire kihoto gitu. So I want to say this, that I'm here in solidarity with Karungo wa Thang'wa, and I can say I was among the abductees who were taken hostage by unmarked cars. And I'm very fortunate to be very alive. And I'm very happy with these leaders who are here, among the mothers who are not here, that they put enough pressure that I was released, including my family. I want to thank you very much. But what is important is to know that we are not going to stop fighting for the cause that we are fighting. All we did is to go for a funeral. And that funeral belongs to a hustler. And I thought the narrative, though I wasn't on that side, the narrative of the current president regime was that they are going to hold hustlers' hands and lift them. Now they are lifting them into the grave. So what I want to say, and you hear me clear, it doesn't matter how many people you are going to harass, but we shall stand strong. Hapa hakuna mapepo. Nilisikia jana mtu aliita watu mapepo, ati wale wanapinga Adani ni mapepo. Kwani nani alipeleka mjadala bunge na akasema ameondoa huo mjadala? Nani ni nani?
Shindwe.
Si ni yeye? Yeye ndio alisimama akasema ya kwamba nimekuja bunge na nimeondoa hii mjadala, hatutaki kuendelea na Adani. Alafu anasema sisi ndio tulipinga, sio sisi. Kwa hivyo kama anaitana mapepo, yeye ajua pepo ni nani, sio? Alafu pia unajua Adani walisema kule Marekani ya kwamba Adani walikuwa na kashifa. Kwa hivyo kama anaita mapepo, nataka kuambia Donald Trump umeitwa pepo. Kwa hivyo wachunge sana, tutakuwa tuko na tutaendelea kuwa.
Acha niseme kitu. Sawa. Kwanza niseme mimi kama dama wa kule Kiambaa nimekuja hapa nisimame na seneta wangu. Huyu seneta sisi ni age mates. We are all below 40 years. Na tumeona kweli hii government yenye ilikuwa imesema.